Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema jinsi ya kufikiri kama mbarikiwa wa Bwana, na leo nataka nianze kukuonyesha ili uweze kufikiri kama mbarikiwa wa Bwana ni lazima ubadilishe kufikiri kwako. Kivipi? Ndicho ambacho tutaangalia. Kumbuka tu mafundisho haya ya Neema na Kweli ama pindi pia yanapatikana katika YouTube, yanapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast pamoja na Spotify, kote kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, utakapoangalia ama kusikiliza usisahau kulike pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti kwenye mitandao ya kijamii, basi tunapatikana katika Telegram. Telegram inatenda kazi kama vile ambavyo WhatsApp inafanya kazi. Kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo, basi natoa shukrani za dhati kabisa kwa Mungu muumba wa mbingu na nchi kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Pia namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, na wewe ambao umekuwa ukifanya kuchangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Hakika umethibitisha kwamba sio tu kwamba unampenda Mungu na wanadamu wenzako, lakini pia unathibitisha kwa vitendo kwamba ni mbarikiwa wa Bwana. Na ndio maana ninyi nyote kwa kushiriki kwenu nasema neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe sana katika maisha yenu. Muwe na utoshelevu siku zote, muwe na riziki za kila namna, ili mzidi sana katika kila kazi njema. Kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, basi ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo, mahali ambapo tunafundisha mtu kufikiri kama Kristo na wala sio kufikiri kama Adamu. Bahati mbaya, mafundisho mengi yaliyo kwenye kanisa ni kwamba watu wanaendelea kufundishwa waendelee kufikiri kama Adamu, na hayo hayawezi kukubadilisha, hayawezi kukutoa. Huku tunakubadilisha ufikiri kama Kristo. Hivyo kama umekuwa ukifundishwa kufikiri kama Adamu, mafundisho haya mwanzo yatakuwa yanaleta shida na mgongano kichwani kwako. Usikasirike ukazima redio ama ukatoka kwenye grupu. Walau toa siku 3 mfululizo, Roho Mtakatifu atakusaidia nawe utaanza kuyaelewa mafundisho, utaanza kuyafurahia na kufaidi kile ambacho Kristo amekifanya. Basi baada ya kusema hayo, nataka tupige hatua kwamba nimezungumza pale katika utangulizi kwamba ili uweze kufikiri kama mtu aliyebarikiwa ni dhahiri unatakiwa ubadilishe kufikiri kwako. Na moja kwa moja sasa nataka tuende kwenye Warumi mlango wa 12, na tutasoma mstari ule wa kwanza na wa pili, niseme mstari wa kwanza na wa pili. Alafu anasema namna hii: basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwenye Biblia ya Neno anasema hivi: kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi kwa rehema zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na inayompendeza Mungu. Hii ndiyo ibada yenu yenye maana. Mstari wa pili, msifuatishe tena mfano wa ulimwengu huu, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, ndipo mtaweza kuonja na kuhakikisha ni nini mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yanayopendeza machoni pake na ukamilifu. Biblia Habari Njema anasema hivi: kwa hiyo ndugu zangu, maadamu Mungu ni mwenye huruma nyingi, na wasihi kwa moyo wote, mtoleeni Mungu miili yenu kama tambiko iliyo hai, takatifu na yenye kupendeza. Hii ndiyo njia yenu halisi ya kumwabudu. 2, msiige mitindo ya ulimwengu huu, bali Mungu afanye mabadiliko ndani yenu kwa kuzigeuza fikra zenu. Anasema hapo ndipo mtakapoweza kuyajua mapenzi ya Mungu na kutambua jambo lililo jema linalompendeza na kamilifu. Sasa kwenye tafsiri ya kusoma kwa urahisi TKU, nitasoma ule mstari wa pili tu moja kwa moja. Anasema hivi: msifikiri au kuenenda kama watu wa ulimwengu huu, bali mruhusuni Mungu aibadilishe namna yenu ya kufikiri ndani yenu. Ndipo mtaweza kuelewa na kuyathibitisha yale Mungu anayotaka kutoka kwenu, yote yaliyo mema. Okay, sasa niruhusu nisome kipande cha kwanza kutokea kwenye TKU, tafsiri ya kusoma kwa urahisi, na kipande cha pili cha mwisho kutoka kwenye Biblia ya Neno, tafsiri ya Neno. Kwa hiyo ingesomeka hivi. Anasema, msifikiri au kuenenda kama watu wa ulimwengu huu, bali mruhusuni Mungu aibadilishe namna yenu ya kufikiri ndani yenu. Hapo ndipo mtaweza kuonja na kuhakikisha ni nini mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yanayompendeza machoni pake na ukamilifu. Kwa lugha nyingine, nikupe mfano huu kwamba mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako na maisha yangu mimi ni sisi tuishi maisha ya baraka, kwamba Mungu ametubariki ili tuwe baraka. Kwa hiyo anasema hatuwezi kufaidi haya maisha ya baraka, hatuwezi kuyaonja haya maisha ya baraka, hatuwezi kuishi katika haya mapenzi ya Mungu juu ya maisha yetu mpaka tutakapobadilisha namna tunavyofikiri ndani yetu, tutakaporuhusu Mungu atubadilishe namna ambavyo tunafikiri. Mungu anatubadilishaje? Anatubadilisha kupitia neno lake na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anatubadilisha kufikiri. Kwa hiyo ni mpaka tutakapobadilisha kufikiri kwetu ndipo tutakapoweza kuonja maisha ambayo Mungu amekusudia tuyaishi, ndipo tutakapoweza kuonja mapenzi yake Mungu yaliyo mema, yaliyo makamilifu. Ni pale tu tutakapokuwa tumebadilisha kufikiri kwetu. Sasa niseme kitu hichi sasa. Kubadilisha kufikiri kwako kunatokana na neno la Mungu. Sasa utajuaje neno la Mungu limebadilisha kufikiri kwako? Namna pekee unaweza ukajua kuwa neno la Mungu limebadilisha kufikiri kwako ni mpaka yafuatayo atakapotokea. Moja, utakapokuwa umesoma neno ama umesikiliza neno, basi uwe umeshawishika kabisa kwamba hicho kilichosemwa ndivyo kilivyo, na kwa sababu hiyo kushawishika kwako kutadhihirika katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni kwenye kufikiri kwako. Kwa kuwa tunazungumzia habari ya baraka, hautafikiri tena kama mtu aliye maskini, hautafikiri kama mtu aliyelaaniwa, utaanza kufikiri kama mtu aliyebarikiwa. Na tunafahamu baraka ya Bwana utajirisha, kwa hiyo utaanza kufikiri kama tajiri. Kwa hiyo badala ya kufikiri kama mtu aliyelaaniwa, utafikiri kama mtu aliyebarikiwa. Okay, ngoja nitoe mfano kidogo. Okay, labda niongeze. Nimesema utakapokuwa umeshawishika kabisa, kushawishika kwako kutadhihirika katika maeneo matatu. Moja, kwenye kufikiri kwako. Mbili, kwenye kuzungumza kwako, na tatu, kwenye kutenda kwako. Kwa lugha nyingine, kama hicho ulichokisikia ama ulichokisoma hakijakushawishi katika kiwango ambacho imebadilisha kufikiri kwako, kuzungumza kwako na kutenda kwako, wewe bado haujabadilisha kufikiri kwako. Kwa sababu kufikiri kulikobadilika ni kule ambako kuna athiri mwenendo wako. Nini? Sio tu kwenye kufikiri, lakini pia kwenye kuzungumza na kwenye kutenda. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo kama neno linasema kwamba Yesu Kristo alikuwa laana ili mimi niwe baraka, maana yake ni kwamba mimi sasa hivi ni baraka. Na kama mimi ni baraka, maana yake basi Mungu amenibariki ili niwe baraka. Kwa hiyo najiuliza, mtu aliyebarikiwa yukoje? Mtu aliyebarikiwa yukoje? Nakuta Biblia inasema wale walio wa imani wamebarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Okay, maisha ya Abrahamu yalikuwaje? Mwanzo 13:2 anasema Abrahamu alikuwa ni tajiri sana wa mifugo, biashara ama kazi ya mikono yake, fedha, hela za matumizi, na dhahabu, mali. Aha. Kwa hiyo ina maana katika ulimwengu wa roho mimi ni tajiri sana katika kazi za mikono yangu, mimi nina fedha za kutosha za matumizi, na mimi nina mali za kutosha.
Hiyo ndio picha ambayo natakiwa nionayo kichwani kwangu. Na kwa maana hiyo, hiyo picha iathiri kufikiri kwangu. Kwa hata nikiwa nimekaa kimya nawaza mipango yangu, nawaza kama mtu aliye tajiri. Sitawaza kama mtu aliye na mipaka. Okay. Baraka ni kuwezeshwa kufanikiwa na laana ni kuwezeshwa kushindwa. Kwa baraka ni uwezo wa kiungu wa kufanikiwa. Tuko sawa sawa? Na laana ni kinyume chake. Na kwa maana hiyo, kama nimekuwa ninafanya mambo halafu yanashindwa, yanakwama, labda nafungua biashara inakufa, nafungua biashara inakufa, nafungua biashara inakufa, nikiomba kazi sipati, na hata nikipata kazi nafukuzwa, maana yake nini? Vyote hivyo ni viashiria vya laana. Okay. Then ninakuja nasoma neno la Mungu, nasikia mtu anahubiri ama mtu anafundisha kwamba mimi sasa ni mbarikiwa wa Bwana, na ananipa uthibitisho wa maandiko. Nachotakiwa kufanya ni kwamba hicho nachokisikia nikiruhusu kinishawishi kabisa kwamba mimi nimebarikiwa, kwamba chochote nitakachotia mkono lazima kifanikiwe. Kama nitakuwa nimeshawishika kabisa, sitafikiri tena kwamba nikifungua biashara itakufa. Nitaanza kufikiri nikifungua biashara lazima ifanikiwe. Sitazungumza tena kwamba mimi kila nikifungua biashara inakufa. Nitaanza kuzungumza kwamba biashara nitakayofungua lazima ifanikiwe, kwa sababu mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Na sio hivyo tu, sio kwamba sita tena kufungua biashara. Sasa nitachukua hatua na kwenda kufungua biashara kwa sababu neno la Mungu limenihakikishia kwamba mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Sijui kama unaona kitu, unaona si huko mwanzo nilifungua fungua zikafa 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 zikafa, nikaacha kabisa. Sifanyi biashara tena, sitafuti kazi. Kuna watu wamekaa sasa hivi hawafanyi biashara, hawatafuti kazi, wamekaa nyumbani. Kwa sababu matokeo, mazingira yao yameonyesha kwamba wao wako kwenye laana, kwamba kuna kasoro na tatizo kwenye maisha yao. Na kwa maana hiyo wameanza kufikiri hivyo, wameanza kuzungumza hivyo, na hata kuenenda kwao kumekuwa. Ukimwambia andika barua ya kazi anasema asiandike, nimeshaomba kazi sana sipati. Ukimwambia fungua biashara anasema sihitaji kufungua, nikifungua itakufa tu. Huyu mtu maana yake ni kwamba automatically anafikiri kama mtu aliyelaaniwa. Kwa hiyo tunakuja tunakufundisha, tunasema hapana, sikiliza ndugu, Yesu Kristo alikuwa laana, wewe uwe baraka. Utakapokubaliana na huo ukweli kwamba wewe sasa hivi ni baraka na sio laana, na kwamba kwa kuwa wewe ni baraka, maana yake ni kwamba kila kitu utakachotia mkono kukifanya lazima kifanikiwe, lazima kistawi. Ndio Biblia inaonyesha hivyo. Mtu yeyote aliyebarikiwa, chochote anachotia mkono kukifanya lazima kifanikiwe, lazima kistawi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa kuwa na wewe sasa hivi ni baraka kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya, kwa kuwa Yesu alikuwa laana ili uwe baraka, maana yake ni kwamba chochote utakachotia mkono ukifanya kitafanikiwa. Sasa huyu ndugu akishawishika, ataanza kuota ndoto za kufanya biashara tena, ataanza kufikiria kufanya biashara tena. Na safari hii atakapofikiria kufanya biashara, ataiona hiyo biashara ikiwa imefanikiwa. Kwa sababu gani? Baraka ya Bwana inafanya nini? Inazalisha, inazidisha, inajaza, inatiisha, inatawala. Kwa huyu ndugu ataona anavyofungua biashara yake jinsi ambavyo inakuwa ndani ya kichwa chake, na baada ya hapo itabadilisha kuzungumza kwake. Huko nyuma anakuambia na sasa nataka kufungua biashara. Unamwambia wewe biashara yako huwa zinakufa tu ile kufungua. Anasema ni huko nyuma, sio sasa hivi. Nimejua sasa hivi kwamba mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Nimejua sasa hivi kwamba Kristo alikuwa laana, mimi niwe baraka. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi chochote ninachokifanya lazima kifanikiwe, hakiwezi kukwama. Unaona jinsi si kufikiri kwake kumebadilika, kuzungumza kwake kumebadilika. Na kwa maana anakuambia subiri, nitafungua biashara utaona hapa. Haifi, lazima ifanikiwe, lazima istawi, lazima iongezeke, kwa sababu mimi sasa ni mbarikiwa wa Bwana, mimi ni baraka ya Bwana. Unaona tofauti ilivyo rafiki? Kufikiri kwake kumebadilika. Kwa maamuzi ambayo kabla ya kujifunza ambayo asingethubutu kufanya, sasa hivi anafanya. Huyo ni mtu aliyeshawishika kabisa. Na unapokuwa umeshawishika kabisa, maana yake ni kwamba na imani yako inaingia kazini. Sasa watu wengi wanasikiliza neno kama ambavyo unanisikiliza, wanashawishika, wanafurahi, na wengine wanapiga hatua kidogo ya kuanza kuzungumza kama mtu aliyebarikiwa, alafu wanashindwa kumalizia hatua ya mwisho kwamba kuenenda sawasawa na mtu aliyebarikiwa. Tunakwenda sawasawa? Kusema tu haitoshi. Wakati mwingine lazima uweke na kutenda, haswa kama hicho unachokisema kilitakiwa kiambatane na kitu cha kutenda. Kwa nini ni muhimu? Kwa sababu Nguvu ya Mungu nilikwambia inatenda kazi sawasawa na kufikiri kwako ama kusema kwako. Lakini hii nguvu ya Mungu inaingizwa kazini na imani yako. Na imani yako inaingizwa kazini na nini? Na kushawishika. Kwa hiyo kushawishika, kwa lugha nyingine ya kushawishika ni kuamini. Okay. Kwa hiyo kuamini maana yake nini? Kuamini maana yake ni kufanya maamuzi kwa kukubaliana na kutegemea kile ambacho Mungu amesema katika neno lake. Kwa hiyo kama umeshawishika kabisa kwamba wewe ni mbarikiwa wa Bwana, kwamba wewe umekuwa baraka, maana yake ni kwamba utafanya maamuzi kwa kukubaliana kwamba wewe ni baraka, kwamba Mungu kabla ya kujua kitu ambacho Kristo amekifanya nisingethubutu kufungua hii biashara, maana biashara zote huko nyuma nilizozifungua zimekufa. Lakini kwa kuwa umenithibitishia kwenye neno lako kwamba Kristo alikuwa laana ili mimi niwe baraka, na kwamba baraka ya Abrahamu iko katika maisha yangu, na kwamba mimi sasa hivi ni mbarikiwa wa Bwana, na kwamba kila nitakachotia mkono kufanya lazima kifanikiwe, basi nafungua hii biashara. Kwa hiyo nakuwa nimeshawishika, nikishawishika imani yangu inaingia kazini. Lakini imani ina sharti lake. Imani inatenda kazi na nini? Na matendo yako. Twende kwenye Yakobo mlango wa pili. Sasa kwenye mfululizo haya masomo, ili somo ulitakiwa udownload, upakue, ukae nayo kwenye simu yako, usikilize tena na tena. Unafika mwisho unarudia, unafika mwisho. Yani hata kama ungeweza kusikiliza kila siku kwa muda wa miezi mitatu, yani sikiliza tu, unaacha, unasoma mwenyewe, unapekua, unaangalia tena. Yakobo mlango wa pili, alafu nianze mstari ule wa 20 ngapi? Nianze mstari wa 20 mpaka wa 22. Anasema, lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai? Je, baba yetu Abrahamu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanaye juu ya madhabahu? 22. Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo. Kwa hiyo anasema imani siku zote inatenda kazi na matendo yako. Na anasema imani siku zote inakamilishwa na matendo yako. Ndio maana kwa mfano, kama umewahi kuangalia mtu kwenye television anaombea mgonjwa, maana yake ni kwamba tunapoombea mgonjwa, labda nimeweka mkono juu ya mgonjwa, lazima nimwambie anza kutembea. Ama alikuwa anaumwa na mgongo, nitamwambia inama ushike vidole. Lazima nimwambie afanye kitu. Anavyochukua hatua na kufanya sasa na nilivyomwambia, maana yake ni kwamba imani yake inatenda kazi sasa na yale matendo yake, na ile imani yake inakamilishwa na yale matendo yake. Kwa hiyo kama na wewe umeshawishika kabisa kwamba mimi ni mbarikiwa wa Bwana, kwamba Yesu alikuwa laana mimi niwe baraka, na kwa sababu hiyo najua sasa hivi kufuatana na neno la Mungu, kazi yoyote nitakayoifanya ama biashara yoyote nitakayoifanya lazima ifanikiwe na kustawi, basi lazima uchukue hatua na kwenda kuanza kufanya hiyo kazi ama kufanya hiyo biashara. Unapochukua hatua, unapofanya maamuzi ya kwenda kufungua hiyo biashara, maana yake ni kwamba sasa imani inakuwa inatenda kazi na matendo yako ikishirikiana na nini? Na hiyo nguvu ya Mungu iliyoko ndani mwako, hiyo nguvu ya ufufuo, ambayo hiyo nguvu ya ufufuo ni nguvu inayoshinda nguvu zote kabisa, na hiyo nguvu itatenda kazi sawa na kufikiri kwako. Na wewe unafikirije? Unafikiri kama mtu aliyebarikiwa. Na kwa sababu hiyo sasa turudi pale kwenye Warumi 12 kidogo nikuonyeshe kitu, mstari wa pili. Warumi 12 tena mstari ule wa pili. Alafu nisome kwenye tafsiri kile kipande cha kwanza, nisome kwenye tafsiri ya kusoma kwa urahisi. Anasema hivi: msifikiri au kuenenda kama watu wa ulimwengu huu, bali mruhusuni Mungu abadilishe namna yenu ya kufikiri ndani yenu. Biblia Habari Njema anasema msiige mitindo ya ulimwengu huu, bali Mungu afanye mabadiliko ndani yenu kwa kuzigeuza fikra zenu. Sasa kosa ambalo nimekuwa nikiliona kwa mfano kwenye maamuzi ya kufanya biashara, tunaangalia wengine. Naangalia kwamba fulani amefungua duka la vitenge na anatengeneza faida nyingi sana. Kwa hiyo na mimi msingi wa kufungua duka la vitenge ni kwa sababu nimemwona fulani ana duka la vitenge. Biblia inasema usifanye hivyo. Yes, inawezekana umeona fulani ana duka la vitenge na vitenge vinatoka mtaani kwenu, lakini ulitakiwa urudi kwenye Biblia ujiulize, kwa nini biashara ya vitenge itafanikiwa?
Uridhike kwamba biashara hii ya vitenge itafanikiwa kwa sababu mimi ni mbarikiwa wa Bwana, sio kwa sababu nimemwona jirani ana duka la vitenge. Unanielewa kitu ninachozungumza? Yes, duka la vitenge la jirani ambalo alikuwa anauza sana limenihamasisha mimi kufikiria kufanya biashara. Lakini kinachonipa uhakika kwamba biashara yangu itafanikiwa ni kwa sababu mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Sio kama unaona tofauti rafiki. Siamui kwa kuangalia yanayonizunguka, naamua kuangalia kile ambacho Mungu amesema. Tuko sawa sawa? Okay, tuende kwa mfano kwenye makanisa. Nimeangalia watumishi, watu wengi wanasema mwalimu, nimetoa sana sioni matokeo. Ni kwa sababu ulivyokuwa unatoa ulikuwa unafuatisha watu wa ulimwengu huu. Wao siku zote wanatoa ili wapate kitu. Ndio kinachowachochea. Anatoa ili apate kitu. Anachangia harusi ili itakapofika wakati wa yeye kuolewa ama kuoa watu wamchangie. Ama anachangia harusi ya wengine ili watoto, itakapofika wakati watoto wake kuoa ama kuolewa, ili na yeye achangiwe. Kwa hiyo kila kitu anachofanya anafanya ili apate, anafanya ili apate. Kwa hiyo motive, kichocheo chake ni sicho. Na kwa bahati mbaya watumishi wengi makanisani wamekuja wanafundisha watu hivyo hivyo. Wanawafundisha watu toeni ili mbarikiwe. Ukisema toeni ili mbarikiwe, maana yake ni kwamba unawafundisha watu wako kufikiri kama watu wa duniani. Namna hiyo, kwa lugha nyingine, unawapotosha. Kumbuka tumewaambia tubadilishe namna tunavyofikiri. Kwa hiyo ulitakiwa uwaambie nini watu wako? Uliwaambia watu wako, ulitakiwa uwaambie watu wako kwamba jamani, inabidi mtoe kwa sababu ninyi tayari mmeshabarikiwa. Hawatoi ili wabarikiwe, wanatoa kwa sababu tayari wao wamekwisha kubarikiwa. Hawatoi ili waachane na umaskini, wanatoa kwa sababu wao ni matajiri tayari. Kwa hiyo wanatoa kudhihirisha mbaraka wao, wanatoa kudhihirisha utajiri wao, wanatoa kwa sababu Mungu amewabariki ili wawe baraka. Hiyo ndio sababu ambayo ilitakiwa wafanye watoe. Na wakitoa wakiwa na mtazamo huo, wataanza kuona baraka ya Mungu ikitenda kazi. Hii nguvu ya Mungu iliyoko ndani mwao ambayo ni nguvu ya ufufuo inatenda kazi na kuleta utele katika maisha yao, kwa sababu kufikiri kwao kuko sahihi. Wanafikiri kama mbarikiwa wa Bwana na wala hawafikiri kama mlaaniwa wa shetani. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Kwa hiyo lazima ujifunze kuswitch. Siku zote unavyofanya, ukienda kununua mchele dukani, unapotoa hela, unatoa kama masikini ambaye ana hofu hiyo hela inaisha, ama unatoa kama mbarikiwa wa Bwana ambaye amebarikiwa na kwa hiyo unafurahia kile ambacho Mungu amekupa. Unaponunua vocha kwenye simu yako, unanunua vocha ukiwa unasukumwa na hofu ya kuishiwa, ama unanunua vocha ukiwa una furaha kwamba wewe ni mbarikiwa wa Bwana? Nini kinakusukuma? Nini kinakusukuma? Unavyopanga bajeti ya chakula, unavyoamua watoto wale chakula. Kwa nini watoto wako unawalisha dagaa kila siku? Unawalisha dagaa kwa sababu mnapenda dagaa, ama unawalisha dagaa kwa sababu unaona wewe ni maskini, huwezi ukanunua maharage, huwezi ukanunua nyama, huwezi ukanunua whatever, samaki? Kwa nini? Nini kinakusukuma kwenye maamuzi yako ya kila siku? Unasukumwa na nini? Kwa anasema usifikiri kama watu wa duniani, fikiri kama mtu ambaye amebadilishwa kufikiri kwake na neno la Mungu. Na maana hiyo basi, msingi wangu wa kufanya maamuzi yangu lazima iwe ni neno la Mungu. Kwa hiyo natoa sio kwa sababu nibarikiwe, natoa kwa sababu tayari nimekwisha kubarikiwa. Sitoi ili niachane na umaskini, natoa kwa sababu tayari mimi ni tajiri. Si lazima nijifunze kufikiri kutokea huko. Na kwa maana hiyo maamuzi yangu yawe yamejikita hapo. Maamuzi yangu iwe ni ya kutoa, maamuzi yangu yawe ni ya kusaidia, maamuzi yawe ni ya kununua chakula changu, ya kununua nguo zangu za kuvaa, ya kununua chochote kile. Je, yanasukumwa na nini? Yanasukumwa na kwamba mimi nimeshawishika kuwa mimi ni mbarikiwa na kwa maana hiyo mimi ni tajiri, ama yanasukumwa na kwamba mimi ni maskini sina kitu na kwa maana hiyo kila ninapotoa inaisha, sijui nyingine nitatoka wapi. Huwezi ukafikiria kwamba nyingine itatoka wapi. Itatoka kwenye utajiri wako. Wewe ni tajiri, kubali hivyo. Si shida yenu ni kwamba watu wengi wanataka waone kwanza ndio wakubali. Na Biblia haiendi hivyo. Unatakiwa ukubali kwanza alafu ndio utaona. Dunia hii kwenye kufikiri kwao wanataka waone kwanza alafu ndio wakubali. Kwenye ufalme wa Mungu tunakubali kwanza alafu ndio tunaona. Huku wanataka waone ndio wakubali. Kwenye ufalme wa Mungu tunakubali kwanza ndio tunaona. Kwa hiyo ni mifumo miwili tofauti kabisa. Kwa hiyo lazima ukubali kwanza kwamba wewe ni mbarikiwa wa Bwana, na kwa maana ufikiri kama mbarikiwa wa Bwana, na ufanye maamuzi kama mbarikiwa wa Bwana, uzungumze kama mbarikiwa wa Bwana, na utende kama mbarikiwa wa Bwana, ndio utaona hiyo baraka ikitenda kazi katika maisha yako. Ukifanya kinyume ukafuatisha watu wa dunia wanavyofanya, lazima usote. Kumbuka, Imani ulionayo ni imani ya Yesu Kristo, na nguvu ya Mungu ulionayo ni nguvu ile ile iliyomfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu. Na kwa kuwa ni mbarikiwa wa Bwana, unapofikiri na kushawishika na kufanya maamuzi kama mbarikiwa wa Bwana, inasababisha imani yako ingie kazini, na hiyo imani ikichanganyika na matendo yako inasababisha nini? Nguvu ya Mungu ingie katika kazi. Na kwa maana hiyo biashara unayofungua unaifanya katika nguvu ya Mungu, unaifanya katika nguvu ya ufufuo, unaifanya katika nguvu ya utajiri. Unapoenda kufungua duka, unaenda kufungua duka ukiwa unaongozwa na sukumwa nini? Na nguvu ya utajiri, kwamba wewe ni mbarikiwa wa Bwana, nguvu ya utajiri inafanya kazi. Unapoenda kazini, unaenda kazini kufanya nini? Wewe ni mbarikiwa wa Bwana, na nguvu ya kupata utajiri, nguvu ya Mungu inatenda kazi kwa niaba yako. Na kwa maana hiyo kufikiri kwako na kuzungumza kwako kunaongozwa na nini? Kuwa wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Ukifanya hivyo utaona matokeo ya kukushangaza, wala hutahitaji kushawishiwa na mtu yeyote kuwa wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Kesho.